Bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mtazamaji wa channel ya Bio Media? Karibu sana mwanafamilia, nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado, achilia alama ya kengele hapo, alafu tuendelee kuhabarishana, tuendelee kusanuana yale makubwa ambayo yameweza kujiri katika burudani. Sasa Mange ameipongeza BASATA baada ya watangazaji wa Mjini FM waliomhoji Dogo Pateni kwenye interview kufungiwa. Jamani, jamani, jamani. Mimi ni Official Rose D, ambatana na mimi mpaka tamati ni kusogezea yale makubwa kabisa ambayo yamejiri na yamekuwa yakitrendi siku za hivi karibuni na bado tuko nayo mpaka ya tamatike. Sasa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewasimamisha kwa muda watangazaji watatu wa Global TV Online kufuatia mahojiano ambayo Mjini FM ambao walifanya na msanii wa Singeli Dogo Pateni. Na uamuzi huo bwana umetokana na kile kilichoelezwa kuwa ni kitendo cha watangazaji hao kumruhusu msanii huyo kuzungumzia masuala ya kihabari kinyume na sheria, lakini pia na kanuni zinazodhibiti taaluma ya uandishi wa habari nchini Tanzania. Sasa taarifa rasmi ilitolewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya ithibati Patrick Kipangula, na imeeleza kuwa maamuzi hayo yaliweza kufikiwa mara tu baada ya bodi hiyo kufanya uchambuzi wa kina kabisa na yakinifu kuhusu mahojiano hayo. Mara tu baada ya kupitia maudhui ya mahojiano yaliyofanywa na watangazaji hao, bodi ilibaini kuwa kuna ukiukwaji mkubwa kabisa wa maadili ya taaluma ya habari, na kwa msingi huo basi tuliwaalika watangazaji husika kwa mahojiano zaidi ili kupata ufafanuzi wa kina, alisema. Sasa hayo maneno Kipangula ambaye ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya ithibati. Sasa Dogo Pateni ambaye anafahamika kwa mtindo wake wa muziki wa Singeli alionekana kujadili masuala yanayohusiana na tasnia ya habari, jambo ambalo liliibua pia mjadala mpana sana kwenye mitandao ya kijamii na kuibua maswali kuhusu mipaka ya waandishi wa habari katika mahojiano na wageni wao ambao wanafika kuhojiana nao. Na bodi hiyo imeeleza kuwa hatua hii inalenga kulinda hadhi lakini pia na taaluma ya uandishi wa habari nchini, na pia kuonya watangazaji na waandishi wengine kufuata misingi lakini pia maadili ya kazi yao ili kuepuka hatua ya kinidhamu. Lakini taarifa zaidi kuhusu hatima ya watangazaji hao zinatarajiwa kutolewa mara tu baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa kina ambao mpaka hivi sasa unaendelea. Mwanafamilia wa chaneli ya Bio Media, mara tu baada ya taarifa hiyo ya kusimamishwa kazi watangazaji watatu wa Mjini FM, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameonyesha kufurahishwa sana na tukio hilo, maana toka kumekuwa na taarifa ya Dogo Pateni kudhalilishwa mitandaoni na hiyo media, Mange bwana aliweza kuongea kwa kuonyesha kutopendezwa na kitendo hiko. Lakini pia Mange alimshushia kichambo Diamond na bosi wake Sallam SK kwa madai kuwa wanahusika kwa maana moja ama nyingine kutaka Dogo Pateni apotezewe nyota yake lakini pia kipaji chake, kwa sababu Dogo Pateni ni msanii wa Singeli, at the same D Voice ni msanii ambaye anaimba pia nyimbo zenye mahadhi ya Singeli. Hivyo wanafikiri pengine toka Dogo Pateni amekuwa kwenye tasnia hii atapoteza kipaji cha D Voice moja kwa moja, sehemu kubwa sana. Kwa hiyo Diamond pamoja na bosi wake wamekuwa wakipambana sana kumweza kumzima Dogo Pateni, ili basi kwa uamuzi huo wameufanya BASATA kupitia bodi ya ithibati na waandishi wa habari Mange anasema nimekoshwa sana na hili ambalo limefanywa na bodi ya ithibati kwa sababu bwana Diamond amehusika pakubwa yeye pamoja na bosi wake. Aliandika hayo mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Pengine mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani ama una kipi cha kuongea? Hembo niambie kwenye comment section hapo juu, hapo chini, unadhani hawa watangazaji kufungiwa wameonewa, au na wewe namna ambavyo ulitizama interview ilivyoendeshwa Dogo Pateni na watangazaji hawa, ilikuwa wana uhalali wowote wa kufungiwa ama kusimamishwa kufanya kazi za uandishi wa habari? Comment section utaandika maoni ya kwako, lakini habari ni kwamba watangazaji wale kutoka Mjini FM tayari wamesimamishwa kazi kwa muda, uchunguzi ukiendelea kufanyika kwa kina kulingana na namna ambavyo maudhui yaliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu mashuhuri, watu wakubwa wakiingilia sakata hilo na kulizungumza namna ambavyo kila mtu ameweza kuona kwa upande wake. Hii ni Bio Media, update mbalimbali itakuwa zinakusogezea hapa. Nikukumbusha kusubscribe ili mtu kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tutakuwa tunaziachilia hapa katika channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D. Tukutane tena wakati mwingine katika taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuhabarisha moja kwa moja kwa kile ambacho kimeweza kumeka headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia undani wa taarifa mbalimbali.